Kazi wanaofanya, lakini katika ulimwengu wa roho wana kazi kubwa sana. Kwa hiyo kama wewe ndiyo yule shujaa, najua kuna level ya biashara ambayo Mungu anatamani watoto wake wawepo. Najua kuna level ya huduma ambayo Mungu anatamani ainue watoto wake. Najua kuna level ya elimu ambayo Mungu anatamani watoto wake waliookoka wawepo hapo, lakini kwa sababu mashujaa wamelala, hatuoni ile level. Kwa hiyo kama unajua wewe ni shujaa na unasikia ndani yako mzigo wa kuomba kwa ajili ya kanisa, mzigo wa kuomba kwa ajili ya wafanyabiashara wa kanisa, mzigo wa kuomba kwa ajili ya huduma ambao Mungu anaweka kwa vijana, basi wewe ndio shujaa na amka uanze kufanya kazi yako. Amen. Naomba niende kwenye somo, na somo letu nimeipa kichwa kinachosema Hidden Covenant of Blessing, baraka za agano zilizofichwa. Baraka za agano zilizofichwa. Kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 50 mstari wa 5. Nitasoma katika tafsiri mbili, nitasoma katika Biblia ya kawaida alafu kisha nitasoma katika tafsiri ya Habari Njema. Nasema hivi: nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Katika Biblia ya BHN anasema nikusanyieni waaminifu wangu waliofanya agano nami kwa tambiko. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 anasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowaapia baba zako kama hivi leo. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mwanzo 4 sura ya kwanza mstari wa kwanza, sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema hivi: Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mcha Mungu, mchunga kondoo, na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Mungu, ninakushukuru kwa nafasi hii ulionipa kama mtoto wako kuzungumza neno lako. Nijalie kuzungumza sawasawa na kile ulichokusudia, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Sasa nachotaka kuzungumzia, nataka kuzungumzia sadaka. Tunaenda sawa sawa.
Amen.
Sasa kwa wale wataalamu wasiojua wanakuambia huwezi kujenga hoja na andiko moja. Sasa katika Biblia hii ambayo tunaitumia, maandiko yanayozungumzia sadaka yako 686. Yako 686 inayozungumzia sadaka. Na namba moja, sio kila sadaka unayotoa ina matokeo. Sadaka yenye matokeo ni sadaka ya agano. Uimara wa sadaka haupo kwa mpokeaji, upo kwa mtoaji. Kwa hiyo sadaka yako haimfanyi Mungu kuwa Mungu zaidi, inakufanya wewe kubarikiwa zaidi. Nafikiri tuelewane hapo.
Amen.
Unapotoa sadaka huwezi kumkuza Mungu. Unapotoa sadaka huwezi kumtegemeza Mungu kwenye kazi yake, wala huwezi kumsapoti mtumishi wa Mungu unapotoa kile unachokitoa wewe. Wewe ni mtu mdogo sana katika kumsapoti Mungu, na wewe ni mtu mdogo sana katika kumsapoti mtumishi wake, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kumuinua hata kunguru akamlisha mtumishi wa Mungu. Tumeshaona kwa Eliya, ina maana ni kitu ambacho anaweza akakifanya, anaweza akarudia tena na tena, na anaweza akainua watu wa kufanya zaidi. Lakini tunapozungumzia sadaka, tunazungumzia uimara wa baraka zako wewe na Mungu, au na kile unachokiomba. Tunaenda sawa sawa, eh?
Amen.
Namba moja, tunaona Adamu alizaa watoto wawili, ambayo kuna mtoto wa kwanza Kaini na Habili. Lakini baada ya kuzaliwa tunasema maono yakawatofautisha, na aina ya maono alionayo Habili sio aina ya maono alionayo Kaini. Kwa hiyo maono ilivyowatofautisha na utoaji wao ukatofautiana kulingana na kiwango cha walivyomuona Mungu.
Tunasafiri pamoja? Sasa utoaji wa sadaka huwa haupo kwa kutoa ili Mungu akubariki, ila utoaji wa sadaka ule ambao Mungu anaupima ni ile sadaka unayetoa kulingana na heshima unayemheshimu Mungu. Kwa sababu sadaka imeshatolewa ambayo ni Yesu Kristo, hatuwezi kutoa sadaka kubwa zaidi ya ile iliyotolewa. Lakini kwa kile ambacho Mungu anakitoa katika Agano Jipya, Agano la Kale, sadaka ilikuwa unatoa, tunaweza tukasema ni ili Mungu aweze kusikia lazima utoe sadaka ya mnyama kama damu, lakini ilikuwa ni kiashiria kwamba kuna mtu anayekuja ambaye anaweza kubeba zile sadaka zote tunazotoa, alafu anakuwa yeye ndiye sadaka. Kwa hiyo kile tunachotoa sasa hivi tunawakilisha baraka ambazo Mungu ametubariki. Nasafiri pamoja. Kama wewe kiwango chako cha kumtolea Mungu ni shilingi 1000, ni kwamba baraka yako uliyobarikiwa unatuwakilisha ni shilingi 1000. Kama kutoa kwako ni shilingi 10,000, baraka yako uliyobarikiwa katika ulimwengu wa roho ni shilingi 10,000. Kwa hiyo tunaona matokeo katika ulimwengu wa damu na nyama. Tunasafiri pamoja. Kwa hiyo kutoa, usitoe ukiwa na mentality ya kwamba anatoa kuisapoti huduma ya Mungu. Huwezi kuisapoti huduma ya Mungu. Usitoe ukiwa na mentality ya kwamba anatoa ili Mungu anipe. No, Mungu hawezi, hayuko namna hiyo. Hatufanyi mchezo wa kubeti, ila tunarudisha kila ambacho tumepokea. Ndio maana Biblia inasema kila mtu na atoe kwa kadiri ya alivyobarikiwa. Swali, wewe unatoa kwa kadiri ya ulivyobarikiwa? Tunaenda sawa sawa, eh? Na Wakristo wengi tumekuwa na mentality moja ya ajabu sana kwamba nikitoa sadaka Mungu atanifungulia milango. Sawa. Kitabu cha Yona, Yona sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 17. Yona sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 17 ni habari ambayo inachekesha kidogo lakini inafundisha. Inasema hivi: basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka. Sasa ukisoma hii habari, kwa wale watu waliowahi kusoma habari za Yona, Yona aliitwa na Mungu. Alafu Yona akawa anamkimbia Mungu, hataki kusimama kwenye calling ambayo Mungu alimwitia. Na alivyoenda alipanda meli aelekee kivyake. Na ile meli ilikuwa ni ya wafanyabiashara na ilikuwa na mizigo. Hatuambiwi ni mizigo ya thamani gani, lakini tunachojua ilikuwa na wafanyabiashara, na Biblia isemi ilikuwa ni wafanyabiashara wangapi, ila kiuhalisia walikuwa wengi. Ndio maana anasema kulikuwa na wafanyabiashara, hakusema na mfanyabiashara, na wafanya biashara. Sasa baada ya bahari kuchafuka, wale watu walitupa mizigo yao baharini, ina maana tayari kuna hasara walioipata. Lakini tunaona wale watu baada ya kupiga kura wakagundua tatizo liko kwa Yona. Kwa hiyo wakamchukua Yona wakamtupa baharini. Hawajamuuliza Yona unajua kuogelea wala nini, yaani walimchukua tu wakamtupa baharini. Sasa kinachoshangaza ni kwamba uchamungu wao ukaongezeka. Kwa mstari wa 19 anasema, wa 16 anasema hivi, ndipo wale watu wakamwogopa Bwana. Ina maana wale watu wakaongeza uchamungu wao, au kwa lugha nyepesi tunasema wakamjua Mungu wao. Before walikuwa hawamjui Mungu, lakini walipokuwa wanaua walimjua Mungu na wakatoa sadaka, na uhakika Mungu alipokea, maana bahari ilinyamaza. Tunaenda pamoja, eh? Mstari wa 17 anasema hivi, Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Kwa hiyo tunaona wale watu sadaka walioitoa si ile waliomtolea Mungu wakati wanajua tunamtolea Mungu, ila sadaka walianza na Yona. Kwa hiyo Yona alikuwa sadaka yao cha kwanza. Alafu cha pili, sadaka waliotoa ilikuwa ni kiashiria. Hasa kinachosikitisha ni kwamba sijaona wakipiga hesabu ya mzigo uliopotea, ila niliona Mungu akiinuka ndani yao, alafu wakaonyesha katika ulimwengu wa damu na nyama kwa njia ya sadaka. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo sadaka yako inaweza ikawa ni ibada yako. Sijui kama tunaelewana. Unapotoa inaashiria ibada.
yako unayomfanyia Mungu. Tunasafiri pamoja. Hasa inasikitisha sana kanisani tunapokuja, utoaji wetu unakuwa tofauti na utoaji wa kwenye sherehe. Utoaji wetu unakuwa tofauti na utoaji mwingine. Yaani tunatoa zaidi sehemu ambayo hatupati input yoyote, tunamwacha yeye aliyetufanya tuwe na kile ambacho tunakitoa. Naenda sawa sawa. Kwa hiyo kadiri mtu unavyozidi kumjua Mungu ndio kiwango chako cha utoaji kinatakiwa kipande. Ndio tunaona kwa hao watu walivyomjua Mungu wakatoa, na hawakuishia kutoa tu, yamkini walitoa kile ambacho walikuwa nacho, wakaona sasa hapa tumeishiwa, kwa hiyo sadaka yetu bado haijatimia, wakaweka na nadhiri. Nasafiri pamoja. Kwa hiyo ina maana kiwango walichotoa pale kilikuwa hakitoshi, wakaamua kuongeza na kiwango kingine. Sema amen kama unanielewa. Waibrania, no samani, naomba turudi kwenye Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10 na wa 11. Mwanzo 4:10 na wa 11 anasema hivi: akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chako ikapokea damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Sasa tukiangalia hili andiko, kuna watu wawili. Kuna mmoja ambaye Mungu alikuwa anampenda sana akamtakabili na sadaka yake, na kuna mwingine ambaye yeye yupo kama hayupo kwa Mungu. Sijui kama tunaelewana. Kuna ule Mkristo ambaye yeye hatumuelewaji, ni Mkristo kidogo, ni wa duniani kidogo, ni wa shetani kidogo. Kwa hiyo yani 3 in 1. Haeleweki yeye yuko upande upi. Kwa hiyo upepo utakapovuma tu yeye yuko kule. Ukirudi mwingine hajakaa still kwa Mungu. Alafu kuna mtu mmoja ambaye tunamuona yeye sio yeye tu, na mali alionayo imesimama kumtukuza Mungu wa mbinguni. Sasa anaposema sauti ya damu, sio kila damu ina sauti. Unaelewana? Kwa hiyo ile kwamba umeokoka ukimwaga damu yako, sio kila sauti ina damu, sio kila damu ina sauti. Usije ukafikiria mimi nimeokoka bana naenda ufalme wa mbinguni. Sawa, karibu sana. Utaenda utafika, lakini sauti yako, damu yako inaweza isiwe na sauti. Namba mbili, sio kila damu ina sauti, ni damu ya mtoa sadaka. Elewane hapo. Sio kila damu ina sauti, ila damu ya mtoaji wa sadaka ndiyo ina sauti, maana kinacholia sio damu, ni sadaka iliyotolewa. Sijui kama tunasafiri pamoja. Ili Mungu aweze kudominate tena, aweze kurudisha utawala ambao alituambia tumeupoteza bustani ya Edeni. Haikutosha tu yeye kuwa Mungu kusema urudi, ila ilibidi ajitoe nafsi yake, akaja kama mwana, alafu akaenda msalabani. Alipomaliza kazi yake, wakati yuko msalabani, ndio nafsi ilishuka kuzimu kuchukua ufunguo. Cha kujiuliza, wakati alipokuwa kwenye zile siku 40, Biblia inatuambia akajawa Roho Mtakatifu akawa na nguvu. Kwa nini asingeenda kwa shetani kuchukua ufunguo? Ila baada ya kutolewa sadaka au ya kujitoa sadaka, ndio akawa na ability au strength, uwezo wa kwenda kuchukua ule ufunguo kutoka katika nguvu za giza kuturudishia sisi. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo tunaona sadaka inaweza ikafanya kitu ambacho haukutarajia kifanye, ikafanya kiwango kingine. Sisemi kwamba Mungu hawezi kufanya hata kama utoi, atafanya, lakini kuna viwango. Tunasafiri pamoja? Kuna tofauti ya kubarikiwa, alafu kuna tofauti ya kukaa kwenye hatima yako. Na baraka uwaga si kile unachokipokea au kile unachokimiliki. Hiyo sio baraka. Hiyo ni matokeo ya baraka. Ila baraka ni uwezo wa kuacha urithi kutoka kwako mpaka kwa uzao wa wana wako. Tunasafiri pamoja. Hiyo tunasema huyu mtu amebarikiwa kwa sababu tunaona ikidominate kwenye kizazi chake na kizazi cha watoto wake. Hapo tunasema huyu mtu kabarikiwa, maana tunaona kile kitu, tunaona matunda ya baraka yake. Sasa ukiwa na fedha sio baraka, ukiwa tajiri sio baraka, ni matokeo au ni udhihirisho wa kile kilichofanyika Kwako. Kwa hiyo tunaanza kuona katika ulimwengu wa damu na nyama. Wasafiri pamoja. Sasa tuende kwenye kitabu cha Waibrania 11 mstari wa 4. Waibrania 11 mstari wa 4 anasema hivi: kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akamshuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Hapa anazungumzia pamoja na kuwa amekufa, lakini kuna sadaka zinazonena. Kwa hiyo kilichokuwa kinadai ni ile sadaka ilienda ikafungua mlango wa baraka kwa Habili. Alafu ule mlango ulipoachia haina sehemu ya kuelekea. Kwa hiyo ikarudi kwa Mungu. Ni kweli tumeruhusiwa kutoka, lakini yule mtu mbona hayupo? Tunaelewana? Kwa hiyo ile sadaka ikawa inanena. Kila Mungu akiangalia anaona damu. Kwa hiyo tunasema damu inanena, lakini kiuhalisia ni sadaka inanena. Tusafiri pamoja. Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mathayo 17:1 mpaka 5 anasema hivi: na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yohana na Yohana ndugu yake, akawaleta juu ya mlima mrefu faraga. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Atasikiliza tofauti, anasema tazama, wakatokewa na Musa na Eliya. Hapo anaposema tazama, wakatokewa, wote watatu walimuona. Lakini kuna mmoja ambayo dimension yake ni kubwa tofauti na wengine. Hapa sasa hivi tunaweza tukawa wote tumekaa kwenye level moja ya kanisa, lakini mtu yoyote ambaye anadominate kwenye ulimwengu wa nguvu za giza akasimama hapa, anaona tofauti. Anaona kabisa huyu ranki yake kiroho yuko hapa, wewe unaweza nikampiga. Huyu yuko hapa. Kwa hiyo kadri tunavyokaa ndivyo kama unavyoona ngazi ndio tofauti wetu ulivyo katika ulimwengu wa kiroho. Lakini wote tumeingia kanisani, wote tumesikia neno sawa, lakini uelewa unategemeana na ngazi uliopo kiroho. Tunaelewana? Ndio maana sikubalianagi na Wakristo wanaposema mimi Mungu ameniweka kuwa nabii wa mataifa na bomoa na kuharibu. Nauliza, are you sure kweli Mungu amekuweka huko? Sije ukajitafutia vita ambavyo huwezi kuvipigana. Tunasafiri pamoja. Na Wakristo tuna tabia, tunaitaga biti. Yaani mtu akishajua nimeokoka ndugu yangu, anakutisha, yaani anaweza akamtisha mchawi na kiuhalisia mchawi akimwangalia anaweza na mudu huyu. Lakini anamtisha, Christian man na wao. Yaani wanabiti, lakini katika ulimwengu wa roho hamna kitu. Sasa nguvu yoyote ile inaambatana na sadaka unaitoa, inaambatana na sadaka ya muda unaotoa, inaambatana na nguvu ya neno iliyoko nyuma yako, inaambatana na uwezo wa maombi unaoomba. Sasa wewe niambie ndugu yangu, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu wewe unakulaga tu. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, yaani wewe saa 4 ikifika umeshalala kama mtoto. Alafu unasema nina nguvu za kiroho. My friend, are you serious? I say utapigwa wewe na Mungu wako. Hey. Acha mchezo. Kuna kitu, kuna sadaka ya kutoa unapoomba, kuna sadaka unayoambatanisha na kile unachokiomba. Alafu kuna sadaka inayoitwa muda, kuna sadaka inayoitwa neno. Lazima neno uwe na kiwango kikubwa cha neno ndani yako, ndio inaashiria kiwango cha sadaka unaitoa. Lazima uwe na hatua ya pili ya maombi. Hatuombi kwa sababu tuna maneno mengi ya kuomba. Sasa sio kila ukiingia kwenye maombi saa hiyo tu baba katika jina la Yesu unasema nimejaa Roho Mtakatifu, hujajaa Roho Mtakatifu na upumbavu. Hata upumbavu sio tusi, sio mkanielewa vibaya. Upumbavu ni ule mtu anayefanya vitu ambavyo havielewi. Tunasema ni mpumbavu. Hata Biblia inasema usiwe mpumbavu. Kwa kama Mungu anasema usiwe mpumbavu, basi sio tusi, asingesema. Tunaelewana pamoja?
Amen.
Lakini tuna ujinga, ndio maana Biblia inasema Bwana wa dunia hii amepofusha fikra zao. Na Yesu alipokuja alidili na fikra za Tanzania. Sasa hivi ikisimama hapa niseme pokea benzi. Hey, halo, hapa vumbi litatimka.
Lakini ukisimama uambie toa, haiwezekani. Sasa kanuni mojawapo ya Mungu kubariki, Mungu hawezi kukupa kitu ambacho hana uhakika kama atakipokea. Akihitaji kutoka kwako atakipata. Sijui kama tunasafiri pamoja, eh?
Amen.
Naona na mic imeamua kuzima kabisa ili tusiende sawa, lakini tutaenda tu hivyo hivyo. Asante. Hii naona ina nguvu zaidi. Sasa Yesu alikuwa na watu watatu, kuna Yohana, kuna